Mahusiano ambayo unataka kuyatengeneza, kuna gharama unataka kuilipa hapa katikati ili uweze kuwa na ushirika na Mungu. Kuna vitu lazima viumie hapa katikati, ili sasa ukikaa na Mungu katikati mnajadiliana, Mungu anakupeleka, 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 atakupeleka tarafani, atakupeleka Isumbwe, atakupeleka Isutu, atakupeleka huko. Wakati mwingine akiona unatetereka, anasema mwanangu, hapa pozi kwanza, mwaka huu biashara sio nzuri. Unaenda wenzako wanaenda Sumbawanga, wanajumua, wanakuja wanakatika, lakini wewe hukujumua. Mungu amekulindia pesa yako. Unaona kabisa mwaka ujao kutakuwa na magonjwa mengi sana ya mazao. Mungu anakuambia mwanangu, usilime sasa, tulia, usilime. Sasa wanadamu tulivyo, Mungu akwambia usilime, sasa nitakula nini? Unalima, mazao yanakuja yanaliwa yote na wadudu. Utapiga dawa wapi? Utapigwa dawa wapi? Utafanya biashara wapi? Kwa sababu gani? Umefanya kitu ambacho hujapewa maagizo. Vivyo hivyo hata uzee wa kanisa, una uhakika Mungu alikushuhudia ndani ya moyo wako kwamba wewe ni mzee wa kanisa, unakuta hamna. Wazee wa kanisa wanafanya hili na unafanya hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri uzee wa kanisa atakayefanya ni wewe? Sio wewe. Anayefanya ni Mungu. Lakini Mungu atafanya pale tu utakapojenga ushirika naye. Manake usipojenga ushirika na Mungu hawezi akafanya. Manake kila unachokitamka, ndio maana anasema kwamba sauti ya kuhani ni sauti ya Mungu mwenyewe. Yaani Mungu hawezi akashuka akaanza kusema na kila mmoja mmoja. Mungu anashuka anasema na mtu mmoja, anasema na mtu mmoja, anasema na mtu mmoja, anakuja kuwaambukiza watu wengine. Ndio maana kuna watu wengine wanasema Mungu amesema nami usiku wa leo kwamba kesho kutatokea 1 2 3 10. Ukipuuza ujue kwamba unapuuza ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akashuka akasema na kanisa wote hapa. Hapana, atasema na mtu mmoja. Mungu anaweza akashuka hapa akasema na kichaa, akaja kuambia jambo fulani ndani ya kanisa. Yeye mkamwona kama ni kichaa amekuja, lakini kumbe sio kichaa, kuna jambo Mungu ametuma kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine unakaa nyumbani unakuta kichaa anakuja kabisa, anapiga na watu, lakini akiingia kwako anakaa kwenye kiti, anakusikiliza na anakutii kile ambacho unakizungumza. Unaanza kujiuliza hivi imekuwaje? Ukimfukuza yule kichaa, maana yake kuna kitu umekiondoa ndani ya nyumba yako. Ndio maana anasema sio rahisi kichaa kuingia ndani ya nyumba ya mtu yoyote. Yaani ukiona kichaa anakuja kwako au mtu mwenye upungufu wa akili anaingia katika malango yako, sema asante Yesu. Kwa sababu hakuna watu wanaotumia hisia kama watu wenye upungufu wa akili. Hawaingii nyumba ambayo haina amani. Kuna siku moja nikawa natoa mfano. Kuna ndege mmoja anaitwa huku nyinyi mnahitaji njiwa wa kufugwa wale. Mnawafahamu eh? Mnawahitaji ngunda, si? Sasa wale nyumba ambayo haina amani hawakai. Hawakai. Yaani ukiona mtu amefuga wale ndege na wapo nyumbani, unajua hiyo nyumba ina amani. Amani ikitoweka wanaondoka wote. Tena kwa siku moja. Na wanavyoondoka hawatembei chini chini, wanaenda juu kabisa, hata huwezi kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itafuteni sana amani. Tena itafuteni kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Manake kinachofanya tushindwe kukua kiroho, tunawaza mno mambo ya mwili. Yaani tule nini, tuvae nini, tutembeaje. Ndio maana hata mtu anapoamka asubuhi anaangalia nguo avae hii, anakuta haikai vizuri, anavua, anavaa nyingine, anavua, anavaa nyingine, anavua, anavaa nyingine, anavua, anavaa nyingine. Kwa hiyo toka saa 11 anachagua nguo ya kuvaa kanisani kesho. Anahangaika na mwili tu, lakini muda wa kuomba hajapata. Maanake ukiona wewe uko na rafiki yeye anawaza mambo ya mwilini tu, huyo sio rafiki mzuri. Na katika safari ya kwenda mbinguni hawezi kukusaidia chochote. Huyo mtu achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka mara ya kwanza Mwaveya alivyoniambia, bwana, mimi nasafiri sasa, sitakuwepo Mbalizi hapa. Niliwaza sana kichwani mwangu, nikasema sasa huduma nilikuwa nafanya na huyu bwana, yeye alikuwa anaratibu ibada, alafu mimi nilikuwa nafundisha. Sasa kama naondoka nitafanyaje? Kwa mawazo yangu nikampigia simu, sasa unaondoka, hii huduma tutafanyaje?
Akasema, Bwana, huwezi ukajua mpango wa Mungu ni nini. Lakini siku ya siku nimeona Mungu ameniinulia mtu mwingine, Fadhili. Siku moja nimelala nyumbani usiku, ilikuwa ni saa 6 usiku. Kuna sehemu nataka niende kwenye huduma. Naona Mungu ananiambia kabisa, umemwacha Fadhili, umemsahau Fadhili, umemsahau Fadhili. Mungu ananiambia usiku, umemsahau Fadhili. Kila ninapotaka kulala usingizi anasema umemsahau Fadhili, unamsahau Fadhili. Na nikaangalia kwenye simu yangu naona namba ya Fadhili sina. Nilitafuta namba ya Fadhili sikuikuta popote pale. Mtu mmoja nikampigia simu usiku saa 6 kasoro. Aisee, una namba ya Fadhili? Akasema ninayo. Akanitumia. Nampigia simu Fadhili usiku kabisa saa 6 kasoro. Bahati nzuri anapokea. Naambia Fadhili, Roho Mtakatifu anasema kesho tuende sehemu. Na ameniambia wewe ndio utakayeongozana na wewe. Akaniambia kanisani nina ratiba nyingi sana, nitafanyaje? Nikasema fanya majukumu ya kanisani yakikaa sawa, naomba Mungu akupe neema ufike tu hapa nilipo nikuone tu. Yaani ukae sehemu niwe nakutazama. Nyie mnaweza mkakaa naye hapa lakini msione kitu mtu amebeba ndani ni kitu gani. Yaani mmekaa na mchungaji yupo hapa, hamwezi mkajua ni kitu gani amebeba ndani yake. Lakini anayetazama na anayefahamu kitu ambacho mtu amebeba ndani, unakuwa ni mtu wa nje. Ndio maana baraka ambayo wenyewe mnaikosa hapa, tutakuja wengine tutaipata hapa hapa. Kuinuliwa ambapo mmeshindwa wenyewe hamjainuliwa, tutakuja wengine tutawekea mikono tutainuliwa hapa hapa. Unaanza kushangaa, hivi huyu ndio mchungaji Elisha Kabugi. Ndio maana hata wakati mwingine mkisafiri, mkienda sehemu, unakuta mchungaji anachokifanya kule na anachokifanya hapa ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu nyewe imani yenu haijajengwa katika madhabahu. Mnamuona tu kama ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida, ni mtu wa kawaida. Kumbe ni mpako mafuta wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha ambayo tunayaishi, jitahidi sana kuenenda katika maisha ya rohoni. Japo maisha ya rohoni yana gharama. Ukitembea rohoni watasema huna akili. Ukitembea rohoni watasema wewe ni zezeta. Ukitembea rohoni sana watakuona kama wewe ni mshamba sio mwaka gani. Ndio maana asilimia kubwa wanaoongoza kuanguka rohoni ni wadada. Kwa nini wadada wanaanguka sana rohoni? Kwa sababu wenyewe wanaishi kwa ajili ya fulani. Yaani dada hawezi akaamka nyumbani akaamka kwa ajili ya utukufu wa Mungu, anaamka kwa ajili ya fulani. Ili nikipita sehemu nikaonekana. Ndio maana asiposifiwa kwamba umependeza au nywele zimekukaa vizuri, ataishia kufumua nywele, kusuka zingine, anasufumua, anasuka zingine, anabadilisha nguo. Asubuhi alikuwa na hii, mchana hii, jioni hii. Kwa nini? Hakuna sehemu aliposifiwa hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu aliamka ili akaonekana. Ndio maana moja kati ya watu ambao mitindo haiwapiti au fashion haziwapiti ni wadada au wamama. Ndio maana likitoka gauni fulani linakuwa ni gauni la taifa. Mtu akisuka nywele mfumo fulani ni msuko wa taifa zima. Kila mtu anataka afanye kama mwenzake alivyofanya, kila mtu alifanya hivyo hivyo. Kwa hiyo habari ya kumtafuta Mungu kwao haipo. Vivyo hivyo hata kuanguka rohoni, wanaanguka sana, lakini pia wanasimama sana. Mwanamke anaweza kaanguka leo rohoni, lakini baadaye jioni unamkuta amerudi tena analia. Kesho tena ameanguka, jioni anarudi tena analia. Ndio mwanamke jinsi alivyo. Lakini mwanamume kuanguka kanisani sio jambo jepesi sana. Na mwanamke akianguka kusimama ni kazi. Ndio maana ukienda popote pale, wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Kwa nini? Wanawake ni wepesi wa kuamini. Leo hii naweza nikaamua tu hapa nicheze na akili ya wanawake, naamua kukutisha wewe. Nitakupa stori ya kukutisha, utaamini afu utapoteza dira. Ukishapoteza dira tu, nakuja kama tena rafiki, nataka nikusaidie. Ninapokuja kama rafiki nataka kukusaidia, hautaamini kama niliendelea kupoteza tena. Ndio maana ukiangalia wanawake wengi sasa hizi ndoa nyingi zinasumbua kwa sababu gani? Wameambatana na watu ambao sio sahihi. Niwape siri moja wanawake. Moja kati ya jambo ambalo linawasumbua sana wamama, kikoba. Mnafahamu kikoba kinamaanisha nini? Kikoba ule ulikuwa ni mmoja wa wanawake ambao wameachana na waume zao.
Wameachwa na waume zao. Sasa wanafanyaje? Wameamua waambatane, washikane mkono, watiane moyo, wasaidiane namna ya kulea watoto walionao. Ndio maana ukiangalia idadi ya wanawake wengi waliopo kwenye vikoba ni wale masingomaza, ambaye atakopa pesa akanunue nguo, atakopa pesa alipe ada, atakopa sijui nini kwenye kikoba. Maanake wewe kama upo na ndoa yako mmetulia, mnaheshimiana vizuri, hakuna sababu ya kuwa kwenye kikoba, kwa sababu utakuwa utajiingiza na utaambatana na watu ambao sio sehemu yako. Maanake kila unachokifanya utaanza kuchukua tabia za huku utazileta huku. Mwanamke umeolewa, una mume wako ndani, umeambatana na mtu ambaye hana ndoa, unafikiri mtafundishana nini? Ndio maana tunakoelekea ndoa hazipo tena, tunakoelekea ndoa hazitakuwepo, tunakoelekea kanisa halitakuwepo tena. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo anasema kwamba siku za mwisho mtesi wetu atainuka, ufalme wa Mungu utapigana na ufalme wa giza. Maanake ufalme wa giza kama utashinda, maanake utatawala. Ufalme wa Mungu kama utashinda, utatawala. Mshike jirani yako mkono, mwambie mtoto wako uliye naye unamwandaaje katika habari ya utumishi? Je, unamuona kama ni mzee wa kanisa wa baadaye? Unamuona kama ni mchungaji wa baadaye? Unamuona kama ni mtumishi kanisani? Unakuta mtu ana watoto hawaandai namna ya kumtumikia Mungu. Ndio maana kuna watu wamekaa hapa, wapo kanisani, lakini watoto wao hawapo hapa, wapo nyumbani. Lakini yeye akija hapa anabubujika, analia, anatoa machozi yao, watoto hawapo. Manake ukifa wewe, kanisa halipo tena. Pastor Elisha amekaa hapa kama watoto hawapo, manake siku ukitoka kizeeka baba, kanisa hili halipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu Wakristo tuwe na tabia ya kumtafuta Mungu. Tuangalie kitu gani ambacho Mungu ametuitia. Usisali tu kwa mazoea, sali kwa faida. Katika maisha ambayo tumeamua, maana yake kipindi cha nyuma shetani kuna sehemu alikuwa ametufunga. Tumetambua kwamba shetani aliyekuwa ametufunga, tumetambua njia zake zote, tumetambua matatizo yote aliyokuwa ametuletea. Tumeamua kuachana naye, tumeamua kuja kwa Yesu. Baada ya kuja kwa Yesu, tuone hatua ya mabadiliko katika maisha yako, tuone hatua ya mabadiliko ya tabia zako, tuone hatua ya mabadiliko katika ujana wako, tuone hatua ya mabadiliko katika ndoa yako. Maana yake kama mlikuwa mnagombana na mume wako kila siku, tuone amani ya ndoa inarejea. Kama ulikuwa unaachwa, unachumbiwa leo jioni umeachwa, unachumbiwa leo jioni umeachwa, tuone mabadiliko. Akikuchumbia fulani, mshikamane, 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 mshikamane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tumeokoka, kwa nini tunaombea watu pone? Kama tumeokoka. Na kama tumeokoka, kwa nini tuna kiatu kimoja? Kama tumeokoka, kwa nini tunatembea peku muda wote? Kama tumeokoka. Kama tumeokoka, kwa nini kula yetu ya shida? Kwa nini? Kijana, kama umeokoka, kwa nini hizi kwako ni story? Maana yake ukitoka kanisani tunategemea tumuone saruni, tumuone kwenye bustani yake, tumuone yupo tarafani pale anapiga debe, wale wa kwenda Uyole Mwanjelwa, wale wa kwenda stendi kuu soko Matola, tumuone kijana baada ya hapa kesho Jumatatu, kila mtu atawanyika. Tuone huyu anaenda hapa, huyu anaenda hapa. Mama hapa umebeba tenga lako la mboga za majani, tunaona kabisa umebeba samaki, umebeba nyanya, umebeba sijui nini. Kila mtu anaita, tunaona kabisa tukipishana hapa, unasikia huku nyanya, nyanya anapita huyu, na wanakuja mwingine mboga ya majani, mboga ya majani anapita huyu, anasikia mchungaji anakuwa na hesabu, hiyo ni sauti ya mama Elisha, hiyo ni sauti ya fulani, hiyo ni sauti ya fulani, hiyo ni sauti ya fulani, hiyo ni sauti ya fulani. Akipita tarafani pale anakuta kabisa kijana amekaa pale, wale wapenda Mwanjelwa, wale wapenda Mwanjelwa, wapenda Mwanjelwa, wale wapenda Mwanjelwa, wapenda Mwanjelwa, Songwe viwandani, si wapi. Mchungaji anabarikiwa, anajua kabisa mimi nina kanisa, anaona kabisa kanisa lake lina uhai. Hata siku akihitaji spika kuna watu watatoa, hata siku akihitaji mchango fulani kuna watu watatoa. Sio kila Simama nicho kivaa hiki. Hivi unaweza ukaenda dukani, mimi ni mtumishi wa Mungu nahubiri, naomba nipe hiki. Unaenda kipindi cha kwanza mchungaji, tulikuwa tunachomeka mabinti hapa. Sasa hivi tunapiga kinanda. Hichi kinanda mlisema sasa hizi tumeanzisha mambo ya kusifu na kuabudu pale kanisani, tupe kinanda hichi. Silitoka hela. Vijana, ukitaka kuheshimika na mke wako, hakuna mwanamke atakaye kuheshimu kama huna pesa. Mimi hata nikikaa pale nyumbani muangaliaga tu mke wangu. Yaani siku akiingiza mkono mfukoni, akikutana kuna 10,000 10,000 zimejipanga. Naonaga tu kunakuwa na kasauti ka upole. Akisikia tu pikipiki amekuja amefungua geti. Lakini siku zikipungua, anaweza akaja kufungua geti anatembea hivi. Eti wewe mama, siku baba anakuja hana hela. Wewe unajisikiaje? Kwa sababu raha ya mwanamke ale, anywe, avae. Mwanamke akila, akinywa, akivaa, mwili huo. Yaani akivaa tu, akila, akinywa, akivaa. Yaani akila chakula ameshiba, akachukua na kasoda, akashushia. Hata usemaje. Lakini akiona amekula, wenzake soda zinashuka, yeye amekaa na waangalia hivi. Ataanza soda zinaleta kisukari. Juisi sio nzuri sana. Haitaki kunywa mnywe mara kwa mara. Lakini kumbe angekuwa na hela naye angenunua. Watoto wakidai naomba tukanunue bisi, yaani unakuwa mkali. Kwani hapa nyumbani hamshibi? Bisi ni 200. Eti mtumishi. Bisi ni 200. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe katika kumtumikia Mungu tunahitaji pia kuwa na ufahamu. Lazima tumtumikie Mungu kwa imani, imani zetu tuzipeleke kwa Mungu kwamba yeye ndiye muweza wa yote. Tumwamini Mungu. Lakini pia tuombe Mungu atupe ufahamu wa namna ya kumtumikia. Manake ukisoma katika maandiko Biblia inasema mtumikieni Bwana pamoja na mali zenu. Wewe unafikiri yeye alikuwa hajawaza baada ya kuandika mtumikieni Bwana pamoja na mali zenu. Sasa wewe mali unazo za kumtumikia Bwana. Wewe umepanga nyumba ya kupanga mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mchungaji kila akija anakukuta pale pale. Kila akija anakukuta pale pale. Mchungaji akifika, yani cha kwanza unachopokea nacho mchungaji, maisha haya mtuvumiliage. Unajieleza nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi umekuja kwangu unaanza kujieleza. Yaani maisha haya basi tu, lakini bora tunapumua. Eti maisha ni bora kupumua. Unaona kabisa wenzako wanaongozana kwenda kujifunza cherehani. Wewe umekaa unabadilisha tu mapozi ya kuangalia TV ndani. Manake tafsiri ambayo tunatengeneza tafsiri ambayo itakuwa ya watu ambao hawafanyi kazi popote pale. Manake hata mabinti wa sasa ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hamna kitu cha kufanya. Hakuna mtu anayependa kutunzwa kama mwanaume. Wadada hilo hamjui. Utofauti wa kupenda kutunzwa kati ya mwanamke na mwanaume. Mwanaume mimi ukininunulia soksi na kuheshimu. Lakini nyie mpaka mnunulie vitu vya salama vya gharama sana. Mwanaume wewe uliolewa, hakikisha mume wako hanunui vesti ya ndani. Hakikisha mume wako hanunui nguo za ndani. Hata soksi asinunue. Siku hata akitamani muachane akumbuke, hata kwa kununua soksi ajui atanunua wapi. Atakukumbuka. Soksi ikichanika atakukumbuka mke wake, angeniletea soksi.
Hamjawahi kuona mtu amefiwa na mume wake anaanza kulia, nani ataniletea gauni zuri? Nani atanipeleka Msikemo? Nani atanipeleka sio wapi? Hamjaisikia watu wanalia hivi? Kwa nini? Kuna vitu vinamfanya mtu akumbuke. Manake katika maisha tunayoishi, jitahidi sana kuweka alama kwa mwenzio. Jitahidi sana kuweka alama kwa Mungu. Hata ukiangalia ukuta huu hapa, hebu kila mtu ageukie ukuta hapo alipo. Unaona kitu gani kwenye ukuta? Unaona kuna 500 yako hapo kwenye ukuta. Unaona 2000 yako kwenye ukuta. Unaona kitu gani kwenye ukuta? Sasa siku umeumwa, Mungu anaangalia, hakuna ulichokifanya ndani ya kanisa. Kuna haja gani ya kukuponya? Kuna haja gani ya kuwa hai? Hivi Mungu akitaka kukupigania uendelee kuwa mzima, akupiganie uwe mzima ili ufanye nini? Maanake unapowekeza vitu kwa Mungu, unapotengeneza mazingira, unampa kifungo Mungu mwenyewe. Hata magonjwa kuukamata una sababu ya kusema. Ndio maana Ezekieli anapoambiwa na malaika kwamba wakati wako wa kufa umeshakaribia, tengeneza sana mambo ya ndani mwako. Ezekieli hakuhangaika, aligeuka tu nyuma akasema, Bwana, kama umeamua kunichukua leo, hakikisha unaniambia ni nani atakayefanya niliyokuwa nayafanya. Kilichotokea kwa Ezekieli ni kitu gani? Alikufa? Aliongezewa miaka mingine tena. Kwa sababu gani? Kuna kitu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tujitahidi kuwa ni watu ambao tunachukua hatua ya kwenda mbinguni. Usije kanisani kwa sababu mchungaji usipokuja na kutembelea. Usije kanisani kwa sababu wewe ni mwanakwaya, usipokuja mwenyekiti wa kwaya atakuuliza. Njoo kanisani kwa sababu una lengo la kwenda mbinguni. Njoo kanisani kwa sababu una lengo la kubadilisha maisha yako. Njoo kanisani kwa sababu una lengo la kumtafuta Mungu. Njoo kanisani kwa sababu una lengo la kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maanake usije kanisani kwa hasara, usije kanisani kwa kujipotezea muda. Kuna mambo mengi ambayo Mungu amekuahidia. Amekuahidia uzima, tena sema uzima tele, sio uzima tu. Maanake njoo kanisani ili uweze kukutana na huo uzima. Njoo kanisani ili uweze kuwa na uzima tele. Maanake magonjwa yanayokusumbua ni wewe umeamua nayo. Shida inayokusumbua ni wewe umeamua nayo. Maanake katika Isaya anasema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu magonjwa yote tumepona. Jamani, hatujasoma maandiko hayo? Tumesoma. Sasa kwa nini? Nini shida? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi walimu wa kufundisha huwa hatumalizaji wakati mwingine. Naomba usimame kwa mguu wako. Yaani sisi walimu wa kufundisha huwa hatumalizaji. Yaani hata ukinipa mwezi nitaendelea, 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 nitaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Kamera, okay.
Njoo nichukue hatua. Umesali kwa muda mrefu sana. Umemtumikia Mungu kwa muda mrefu sana. Lakini spidi ulionayo haikufikishi popote. Maisha ulionayo hayakufikishi popote.
Amina.
Haijalishi ni kiongozi wa kwaya, haijalishi ni mtu wa namna gani. Maanake ambacho nakihitaji ni utakatifu tu. Usijifiche kwamba mimi ni mtakatifu, lakini roho haikushuhudii utakatifu ulionao. Maanake ungekuwa mtakatifu usingekuwa unaishi maisha unayoishi sasa. Sisi ambao tunatembea habari za rohoni tunafahamu kwamba huyu mwenzetu katika mambo ya utakatifu bado. Maanake angekuwa anatembea katika mambo ya utakatifu, miliki angekuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako imekusumbua, hebu omba Mungu, sema Mungu, naomba unisaidie, nipe ufahamu ni nini hiki. Muulize Mungu, muulize Mungu. Kama unaona kabisa kuna jambo haliko sawa katika utumishi wako, ni wakati wa kutengeneza sasa. Usisubiri kesho, usisubiri lini. Njoo tuombe pamoja nasi, njoo tukuombee, njoo tuombe Mungu aweze kutengeneza utumishi wako. Mungu aweze kukutengeneza kwa upya. Pale ulipoteleza apafute, akuanzishie ukurasa mpya tena. Ulikuwa unapiga hatua kwa uzuri kabisa, lakini kuna sehemu umejichanganya, Mungu hayupo tena ndani yako. Ulikuwa unaomba unamwona Mungu anashuka, lakini sasa Mungu hashuki tena. Ulikuwa unaomba ukilia kidogo tu, ukipiga magoti Mungu anakuonekania, lakini sasa unamtafuta Mungu haonekani. Kuna sehemu tu channel imekata, kuna sehemu tu umetengana na Mungu, kuna sehemu tu hapajakaa sawa. Hebu njoo tutengeneze na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unaimba kwaya vizuri, unaona kabisa huna ushirika na wenzako. Njoo tuombe hapa, njoo tuombe neema mbele za Mungu. Njoo tushuke tupige magoti mbele za Mungu, tuombe Mungu atusamehe ili hatua zetu zianze kuongozwa na Mungu mwenyewe. Ulikuwa unafanya Kulia haulii, unatamani upasuke, huwezi kupasuka tena. Kwa nini? Njoo tumlilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamani niombe na mtu mmoja ambaye anasema hatua zangu zilizoibiwa, natamani Mungu azirejeshe tena. Njoo tuombe Mungu aturejeshe hatua zetu pale palipovurugika, palipoharibika. Naomba unaweza kupita mbele ili tuweze kuomba pamoja. Ulikuwa unapiga hatua vizuri toka umeokoka, lakini kuna sehemu tu hapajakaa sawa. Unatamani sana Mungu akuonekanie, lakini hakuonekanii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeumwa kwa muda mrefu sana, unatamani Mungu akufungue lakini hakufungue. Pita mbele tuweze kuomba pamoja. Ulikuwa unaimba kwaya vizuri, lakini unaona kabisa kuna kitu hakijakaa sawa. Njoo tutengeneze pamoja na Mungu. Huwezi ukajua kesho yako ipoje. Utajificha, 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 lakini Mungu yeye anafahamu kabisa kwamba hapana, huyu mtu hayuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba hudumu, hii meza irudi nyuma. Ambao wanahitaji tuombe pamoja, unaweza kusogea mbele. Sogea mbele.
Watumishi wa Bwana, tunaomba tusogee mbele. Mungu anapotaka kutuhudumia, tunaomba tusogee mbele. Wewe mwenyewe unajielewa moyoni mwako. Yaani mtumishi wa Mungu amezungumza vitu vingi. Wakati mwingine wewe unakuta ibadani kwa mwezi mara moja, inatakiwa upite mbele uombewe, ni shida.
Yes.
Ninaomba tupite mbele. Ukikuta wewe kanisani haupo, kwenye kazi yote haupo, au shida yote na kusumbua, naomba pita mbele.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi ambalo nataka kuwa nalo, lazima muamini kwamba Mungu anaweza. Kinachoweza kukutoa katika hayo mazingira ulionayo ni imani. Amini kwamba Mungu anatenda, amini kwamba Mungu anaweza. Yote yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Hakuna ambalo haliwezekani mbele za Mungu. Hatua ambayo ulikuwa unaipiga na sehemu uliyoteleza, wewe unajua kabisa kwamba hapo hapako sawa. Bwana Yesu asifiwe. Umetumika vizuri sana, mchungaji anakuona ni mtumishi mzuri, lakini kona kona ni nyingi sana. Kona ni nyingi sana, kona ni nyingi sana. Sema Mungu, nimekuja mbele zako, naomba unirehemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unyoshe mkono wako wa kulia, mkono mwingine weka kifuani. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kuja mbele zako
Nimetumika kwa muda mrefu sana, lakini sijakutana na nguvu yako.
fika kwa muda mrefu sana, lakini sijakutana na nguvu yako.
Leo nimekuja ili niweze kukutana na nguvu yako.
Leo nimekuja ili nikutane na nguvu yako.
Popote pale ambapo nilikutenda dhambi, naomba unisamehe.
Popote pale ambapo nilikutenda dhambi, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe popote pale ambapo nimekutenda dhambi.
Naomba unisamehe popote pale nilipokutenda dhambi.
Roho wako Mtakatifu anishukie na kunizukia.
Roho wako Mtakatifu anishukie na kunishukia.
Ni mengi nimefanya ambapo watu walikuwa wanaona kama nipo sahihi,
Ni mengi nimefanya ambapo watu walikuwa wanaona kama nipo sahihi,
lakini nafsi yangu hainishuhudii usahihi wangu.
lakini nafsi yangu hainisaidii ushuhuda wangu.
Nakuja mbele zako sasa, naomba unifungue kwa upya.
Nakuja mbele zako sasa, naomba unifungue kwa upya,
Naomba uishe uchumi wangu, naomba uishe familia yangu, naomba uishe uchumba wangu, naomba uishe ndoa yangu, naomba uishe kazi yangu, naomba uishe biashara yangu.
naomba uishe uchumi wangu, naomba uishe familia yangu, naomba uishe uchumba wangu, naomba uishe ndoa yangu, naomba uishe kazi yangu, naomba uishe biashara yangu,
Niungamanishe na madhabahu ya tabanako,
niungamanishe na madhabahu ya Bwana,
niunganishe na madhabahu ya mahali hapa,
niungamanishe na madhabahu ya mahali hapa,
ili kila nitakachokihitaji nikipate
ili kila nitakachokihitaji niweze kukipata sawa mapenzi yako.
sawa sana mapenzi yako. Baba, katika jina la Yesu namleta binti huyu mbele za uso wako. Naomba rehema zako ziambatane pamoja nami kwa ajili yake. Ni mwanadamu tu, mwamba uzima. Ni mengi anayatenda ambayo mengine ni mapenzi yako na mengine si mapenzi yako. Msamehe mwamba uzima, mtakase, mrehemu. Mawazo yote machafu ambayo yanamsumbua katika huduma yake na katika moyo wake, na yalipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na yalipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namuisha kwa upya tena, namuisha kwa upya tena, namuisha kwa upya tena, namuisha kwa upya tena, namuisha kwa upya tena. Kila hatua alizonyang'anywa nazirudisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe shetani mharibifu, toka katika jina la Yesu, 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 toka katika jina la Yesu. Achilia moto wako, achilia moto wako, achilia moto wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ungamanisha katika ulimwengu wako wa roho. Tengeneze baba huyu mwamba uzima. Anatamani kukutumikia, lakini Mitego mingi inamsumbua katika maisha yake, shida, matatizo, basa imeendelea kumwandama, kifua chake kimejaa uchungu, kinatamani kupasuka. Anakupasukia wapi, e Mungu? Anatamani kupasuka katika madhabahu yako. E kifua uliyejaa hasira, pasuka! E kifua uliyejaa hasira, pasuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E madhabahu uliyeingia kwa siri ndani yake, pasuka! E madhabahu uliyeingia kwa siri ndani yake, pasuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achilia amani ndani yake, achilia amani ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kifua kilichojaa uchungu, maneno mabaya ambayo yametamkwa kwa sababu yake, na yaharibu na kuyalipua maneno ya kumkatisha tamaa. Amepambana kwa muda mrefu sana, amekata tamaa, anatamani akushike, anatamani atembee na wewe, anatamani asimame na wewe, lakini anashindwa kwa sababu ya mtesi tu. Mungu, namfungua katika ulimwengu wa roho, namfungua katika ulimwengu wa roho, walionyang'anya fahamu zake, walionyang'anya hatua zake, nanyang'anya kwa mamlaka ya jina la Yesu, namrejesha sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungue kwa upya tena, tengeneze kwa upya tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia nguvu yako, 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 naachilia nguvu yako. Kila hatua ambazo zimefungwa na ibilisi mtesi nazichukua sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kumfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, endelea kuisha huduma yake kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usimwache wala kumkumbuka mtoto wako. Wewe Mungu uliyemuita akatungamanisha na madhabahu hii, mitego ni mingi, shida ni nyingi, anasa ni nyingi, matatizo ni mengi, familia inasumbua, wazazi wanasumbua, marafiki wanasumbua. Wakati mwingine ametengwa kabisa na marafiki zake wa karibu, anatamani kusimama lakini anashindwa kwa sababu ya marafiki zake, anashindwa kabisa, anashindwa kabisa. Mungu, naomba umpe marafiki wazuri. Mungu, naomba umrejeshee marafiki ulioondoa. Mungu, naomba umrejeshee amani uliyoiondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kukata tamaa na ilipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na ilipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hatua zake alizopiga kwa muda mrefu, Mungu, zimenyang'anywa na mtesi. Mtoto wako anatamani sana kukutumikia, lakini anashindwa kwa sababu ya uhaba wa nguvu iliyoko ndani yake. Roho wako Mtakatifu ashuke sasa, amzukie mtoto wako. Roho wako Mtakatifu ashuke sasa, amzukie mtoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokamata fahamu zake, waliokamata hatua zake, waliokamata akili yake, waliokamata huduma yake, na walipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na walipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waliokamata fahamu zake, na walipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na achilia nguvu zako, na achilia uwezo wako, na achilia uwezo wako, na achilia uwezo wako, na kulipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kulipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na achilia nguvu yako, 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 na achilia nguvu yako. Ewe madhabahu sikia, ewe madhabahu ya ufahamu sikia, ewe madhabahu ya ufahamu sikia, ewe madhabahu ya ufahamu sikia, katika jina la Yesu. Uzito wa kifua chake na haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uzito wa kifua chake na haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uzito wa tumbo lake na haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Waliokamata kizazi chake, waliokamata fikra zake, waliosema watashindwa hatafanikiwa, namfungua sasa mtoto wako, namfungua sasa mtoto wako, nafungua tumbo lake, nafungua fahamu zake, nafungua uelewa wake, nafungua uelewa wake, nafungua uelewa wake, nafungua uelewa wake. Kila maneno mabaya aliyotamkiwa na yaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Madhabahu zote alizozunganisha nazo kwa siri naziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndoa aliyofungishwa kwa siri na haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ndoto mbaya anazoota usiku, ndoto mbaya anazoota usiku, ndoto mbaya anazoota usiku, na haribu, na haribu, na haribu, na haribu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namfungua katika ulimwengu wa roho, namfungua katika ulimwengu wa roho, nafungua fahamu zake, nafungua fahamu zake, nafungua fahamu zake, nafungua fahamu zake, nafungua fahamu zake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu. Naachilia nguvu zako, naachilia baraka zako, naachilia baraka zako, naachilia baraka zako, naachilia baraka zako. Wafungue watoto wako e Mungu, wafungue watoto wako e Mungu, wafungue watoto wako e Mungu. Roho ya uchungu uliyekaa kifuani kwake, maandiko matakatifu yanasema hasira hukaa kifuani.
Hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Na pia maandiko yametahadharisha, usiache jua likazama bado una hasira. Na maandiko yanasema wenye hasira, lakini msitende dhambi. Mrehemu mtoto wako, mrehemu mtoto wako, mrehemu mtoto wako, mtengeneze katika ulimwengu wa roho. Roho yake itengeneze katika ulimwengu wa roho. Roho yake iliyonyang'anywa itengeneze katika ulimwengu wa roho. Roho yake iliyonyang'anywa itengeneze katika ulimwengu wa roho. Hatua zake zilizoibiwa zirudishe katika ulimwengu wa roho. Shetani sikia, tumeshatambua shauri yako, tumeshatambua mbinu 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 yako. Nami nakulipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakulipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakulipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, nakulipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uchungu uliojaa ndani ya kifua chake, nalipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hatua zake zilizonyang'anywa, anatamani kupiga hatua, anashindwa kwa sababu miguu yake imefungwa, kwa sababu hatua zake zimefungwa, kwa sababu fahamu zake zimefungwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia wingu lako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mkumbuke kijana wako, mkumbuke kijana wako, endelea kumtengeneza katika ulimwengu wa roho, endelea kumtengeneza katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Neema yako Bwana izidi kumfunika, wingu lako Bwana izidi kumfunika katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila madhabahu zote ambazo zimejengwa, madhabahu za kurithi na ziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Madhabahu za wazazi, madhabahu za ukoo na ziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mfungue mtoto wako Baba, katika jina la Yesu namleta mtoto huyu mbele ya madhabahu yako. Naomba rehema zako Mwamba wa uzima, naomba wingu lako Bwana liendelee kumfunika, naomba damu yako ya msalaba iendelee kumfunika kila madhabahu yoyote ambaye amejiungamanisha naye katika ulimwengu wa roho, kitovu chake kilipofukiwa na kilipozikwa, hapo ndipo alipozika ufahamu wake, hapo ndipo alipozika akili yake, hapo ndipo alipozika utu wake, hapo ndipo alipozika utumishi wake. Nami nalipua kwa mamlaka ya jina la Yesu, nalipua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana katika maandiko ya matakatifu amesema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ufalme uko wapi Bwana? Umeshanyang'anywa na madhabahu za ukoo, umeshanyang'anywa na madhabahu za mababu, umeshanyang'anywa na madhabahu za hakuna bibi. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namuungamanisha na madhabahu yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama kifua chake ni kizito sana. Roho ananiambia kuna mama amekaa hapa, kifua ni kizito sana, anatamani kupumua inashindikana, anatamani kuongea inashindikana. Naomba uje niombe na wewe. Hasira imekaa kifuani kwako kwa muda mrefu, yatosha. Njoo nimwambie Mungu kwa ajili yako. Njoo nimwambie Mungu kwa ajili yako. Usisubiri nirudie tena. Nimesema hivi, kuna mama anatamani kupiga hatua lakini inashindikana. Nimeita niombe hapa pamoja naye, hajaja. Njoo tuombe pamoja na wewe. Usikubali shetani akutende jeuri. Chukua hatua, simama, njoo. Chukua hatua, simama, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Basi yaliyo mapenzi ya Mungu yatimie. Mungu awabariki sana. Kama Mungu anatupa neema, ibada ya jioni kama itakuwepo, basi nitakuwepo mpaka jioni, lakini ibada ya jioni kama haitakuwepo, basi nitumie nafasi hii kuwaaga kwamba Mungu awe pamoja nanyi na niwatakie ibada njema